Sahabatihi ajmain. Karibu tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vya Familia Ina Mengi. Na familia ina mengi, na tunajadili kadri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotujalia mengi ambayo kwamba yanahusu familia zetu na namna gani Uislamu umeweza kututatulia migogoro yetu mbalimbali, changamoto zetu mbalimbali, matatizo na mashaka yetu mbalimbali ndani ya familia zetu. La msingi ni kurudi katika maelekezo sahihi ya Qur'ani al-Karim na maelekezo sahihi yaliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na yale ambayo kwamba yamefanywa na sahaba na waliokuja baada ya sahaba katika wema. Tunaendelea mwendelezo wetu ule ule wa haki za mtoto wa nje ya ndoa. Na tulijaribu na tulisema na tuliweka wazi kabisa, mtoto wa nje ya ndoa ni yule mtoto ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe wazee wake. Na kwanza tufahamuni sote kwa pamoja, hakuna mkamilifu. Alokamilika ametukuka kwa juu mbinguni peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullu ibn adam khata, na kila binadamu ni mwenye kuteleza, mwenye kuanguka, mwenye kufanya madhambi. Wa kullu ibn adam khata wa khairu al-khata'ina tawwabun, na wabora wanaokosea ni wale ambao kwamba wanarudi matawi ya chini, yani wanaomba samahani wanapokosea, wanaomba radhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi al-Qudusi, ya banu adam innakum tukhtiuna bil-layli wan-nahar, enyi wana wa Adamu mnafanya madhambi na makosa na makosa na marongi bil-layli wan-nahar, kutwa kucha. Wa ana aghfiru dhunuba jami'an, na yeye Allah anasema nasamehe madhambi yote, fastaghfiruni aghfir lakum. Anatuambia Allah katika hadithi al-Qudusi tumuombe msamaha na atatusamehe. Kwa hiyo inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Lakini dhambi hii na kosa hili la uzinifu lililofanyika halimhusu huyu mtoto hapo kwamba tunasema ni mtoto wa nje ya ndoa. Hana kosa maskini. Haimhusu, hajashiriki, si kwa maneno, si kwa vitendo, si kwa fikra yoyote katika lile tendo la zinaa ambalo kwamba lilitokezea. Na watu watakapofanya zinaa wakatubia na wakarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allah ghafur rahim, Mwenyezi Mungu mwingi wa msamaha na anasamehe madhambi yote kama hizo aya tulizozisoma. Wa qul liibadiya alladhina asrafu, sema waambie enyi waja wangu muliofurutuada katika israfu ya kufanya madhambi na maasi, la taqnatu min rahmatillahi, musije mukakata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Qur'ani hiyo, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Allah husamehe madhambi yote kabisa, anayasamehe. Ikiwa hii ndo asili ya binadamu na huu ndo mwenendo wa binadamu na huu ndo binadamu alivyo kwenye familia zetu, Allah tupe stara. Anaweza akatokezea matukio kama haya kwa mabinti zetu, Allah wahifadhi, kwa ndugu zetu, kwa dada zetu, kwa jamaa zetu. Anaweza akatuletea mimba ya nje, anaweza akatia mimba pahala, la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atupe stara ya Rabbul Alamin. Tunachotakiwa ni kuwa na subra na kuwa wavumilivu, na tunachotakiwa ni kupeleka nasaha, lakini tusije tukaua, lakini tusije tukafanya tukafurutuada, tusije tukafanya baada hadhihi almaasiya maasiyatun a'dham minha, baada ya maasia haya yaliyofanyika, tusije sisi wana familia tukafanya maasia yaliokuwa makubwa zaidi zaidi ya hapo. Na mtu lake halimtapishi, Waswahili ndio wasemavyo, na mtu lake halimnukii, ndo tayari lishatokezea la kutokezea. Cha msingi tukubaliane na qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadha qadarullah, hii ndio qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itokezea. Kwa katika familia yetu yanatokezea mambo kama haya, yanatokezea matukio kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe stara, atupe hifadhi ya Rabbi. Sote tunajua zinaa ni jambo chafu, jambo baya, jambo halitakiwi na limekemewa vikali sana na Qur'an al-Karim. La taqrabu zina, musije mukaikaribia zina, na kana fahishatan wa saa sabila, ni njia mbaya chafu na mwenendo na mila na desturi iliyokuwa ya haramu mbaya. Lakini ndo familia zetu kama tunavyojua zina mambo mengi. Inaweza kutokezea mtoto huyu ambaye tunaita ni mtoto wa nje ya ndoa, na haijuzu kumuita majina mengineyo zaidi ya jina hili ambalo kwamba alwaladu ghairu ash-shar'i, mtoto ambaye si anayenasibishwa kisheria na yule babake. Na leo tunazungumza haki zake. Ni haki yake mtoto huyu kupata elimu, ni haki yake mtoto huyu kupata yote ambayo kwamba anastahili kupata mtoto. Jamani, hana kosa. Akiposha posha ikubaliwe, akitaka kuolewa tukubali kumuozesha, hana kosa. Kwa nini tunambebesha jukumu, tunambebesha lawama, tunambebesha aibu ambayo yeye hajashiriki? Yeye hana aibu, huwa laisa lahu aibu sasa, la min awwalihi wala min akhirihi. Yeye hana aibu yoyote wala ilmuhusu jambo, si mwanzo wala mwisho, yeye hahusiki kabisa. Kwa nini baadhi ya jamaa zetu, kwa nini baadhi ya familia zetu, kwa nini baadhi ya wana familia wanambebesha huyu mtoto sawa wa kike, wanambebesha huyu mtoto sawa wa kiume mzigo na dhambi ya mtu ambaye kwamba au wazee wake ambao kwamba ameifanya zama hizo zilizopita? Na sisi sote tunasoma Qur'ani, wala taziru waziratun wizra ukhra, Hawezi kubebeshwa walofanya dhambi ya mtu mwingine. Huyu maskini kafanya nini? Huyu mtoto wa nje ya ndoa, na haruhusiwi kuitwa mtoto wa haramu, kumuita mtoto sijui wa pakachani, mtoto wa binti msitu, sijui majina machafu machafu, majina mabaya mabaya ambayo kwamba yanaonyesha kumdhalilisha, kumdogosha, mayajuz. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam haijuzu hata kidogo, haifawi hata kidogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kafa bil mar'i ithman an yahtaqira akhahu muslim, inatosha mtu kuwa mshari mdhambi kwa kile kitendo tu cha kumdharau na kumdogosha Muislamu mwenziwe. Turudini katika maudhui yetu. Haki zake tumeshazitaja na tumeshazisema, anastahiki ayapate yale yote ambayo kwamba anastahiki kuyapata mtoto mwingine wa kawaida, isipokuwa yale ambayo kwamba yamezungumzwa na shariatu alislamia, sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi nyuma tena, watukufu katika Uislamu. Mtoto wa nje ya ndoa amekusanya moja ya sifa tatu. Sifa ya kwanza, ima kazaliwa kabla mamake hajaolewa. Sifa ya pili, ima ujauzito wake umebebwa kabla ya ndoa, sio ndani ya ndoa, kabla ya ndoa, ujauzito umebebwa kabla ya ndoa yakinan. Hii sentensi ya pili muhimu sana, yani ujauzito wake hamluhu kabla zawaj yakinan, yani kabla hajaolewa, mama yake kaolewa akiwa na mimba, uhakika watu wote wawili wanao. Kwa maana itakapokuwa kaolewa na alioa hajui kuwa huyu nilomuoa ana mimba, na aliolewa hajui kuwa ana mimba, kwa hiyo huyo hatakuwa ni mtoto wa nje ya ndoa, kwa sababu hatuna ilmu sisi kuwa huyu kweli alipoolewa, hatuna uhakika. Hapa kinachotakiwa ni uhakika. Una uhakika kuwa ulikuwa una mimba wakati unaolewa? Ndiyo, basi bila shaka huyo atahesabika kuwa ni mtoto wa nje ya ndoa, madamu baba atakubali uhakika wa mumewe, madamu mume atakubali uhakika wa mkewe aliyoutoa. Kwa sababu lazima uhakika sote wawili tukubaliane, mke anakubali kuwa alikuwa na ujauzito, mume anakubali kuwa huyu nilipomuoa alikuwa na ujauzito. Maana yake ujauzito huu umetunga kabla al-alaqati shar'iyyati al-mubaha, kabla ya kukutana kimwili kisheria. Kwa katika hali hiyo mtoto huyo atahesabika ni mtoto wa nje ya ndoa kwa sharti wote wawili wamekubaliana fikra na rai na mtizamo na msimamo huu mmoja kuwa huyu bibi namuoa na ujauzito. Ama itakapokuwa mimi namuoa huyu bibi lakini sijui kuwa na ujauzito, ujauzito tumekuja kuugundua ndani ya maisha matukufu ya ndoa, tukaanza kuulizana swali lile la kibilisi, huyu mimba ni ya ndani ni ya nje? Madamu huna uhakika, hiyo ni mimba ya ndani ya ndoa, na mtoto huyo hatonasibishwa na mtoto wa nje ya ndoa, bali atakuwa ni mtoto wa ndani ya ndoa. Hizi ndio njia mbili ambazo zinatuonyesha kuwa huyu ni mtoto wa nje ya ndoa. Lakini tumesema nafasi nyingine ya tatu ya mtoto ambaye kwamba atakapokuwa na sifa hiyo, mtoto huyo anaweza akaingia vile vile katika jumla lile grupu la wale watoto ambao kwamba ni watoto wa nje ya ndoa. Ni kitendo cha baba, kitendo cha mume kuikataa mimba au kukataa mtoto, an yanfia alhaml au an yanfia alwalad, baba au mume kupinga mimba akasema hii mimba si yangu, au kusema huyo mtoto si wangu. Kwa hiyo ikiwa ni hali hii ya tatu, tumesema hali ya kwanza kazaliwa kabla mamake hajaolewa, mimba imetunga kabla ya ndoa, na hali ya tatu ni hii ya kuwa baba ameikataa mimba au baba amekataa huyu mtoto na akafuata taratibu za kisheria. Na hapa ndipo ambapo kwamba tunataka tujadili sisi leo. Kukataa mtoto, nafyul haml au nafyul walad, kukataa mtoto, huyu mtoto si wangu, kukataa mimba, hii mimba si yangu, katika sheria ya Kiislamu hali ya kuwa ni mkeo. Yani maadamu huyu ni mkeo, mimba yako, yani hakuna sintofahamu. Maadamu huyu ni mkeo, basi huyu mtoto vile vile ni huyu mtoto ni mtoto wako. Lakini maadamu hujamuoa alafu mwanamke yule ana mimba, ile mimba hata ukisema yako inahesabika katika sheria si mimba yako, sababu mimba hii imetunga kabla ya ndoa. Kwa hiyo Uislamu subhanallah, katika hili kama mtakuwa mmechunguza nyie watizamaji wetu wapendwa, mtagundua kuwa ndani ya ndoa ni kitu ngumu sana mtu kukataa mimba madamu imetunga ndani ya ndoa, na ni kitu ngumu sana vile vile kukataa mtoto madamu kazaliwa ndani ya ndoa, ni kitu kigumu sana. Na hata kama baba au mume ataikataa hiyo mimba, kuna taratibu za kisheria, vigezo na masharti huzingatiwa. Naomba nirejee tena, familia zetu zina mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo hayo ni haya: kusikia mwana familia wetu kutamka kuwa watoto fulani si watoto wake, au kusema mimba ya mkewe si mimba yake. Hapa tayari kashatuchagiza kichwa, hapa tayari anatuletea machagizo makubwa sana, kwa sababu asili mke atakachokizaa ni cha mume, asili mimba ni ya mume. Leo hii anaikataa mimba. Sharia ya Kiislamu inamzuia mume, sharia ya Kiislamu inamkataza mume asifikie hatua hiyo, na kama atashajiika na kama ataendeleza mila hiyo na kama ataendeleza fikra hiyo na kama ataendeleza msimamo huo wa kuwa mimba si yangu, mtoto si wangu, أساسا الإسلام يقول لا لا تقول هذا الكلام، ما ينبغي.
Uislamu unaambia usisemi hivyo, haifawi huyu mkeo, mtoto mtoto wako huyu, kwa sababu asili kinachozaliwa ndani ya ndoa hakina ruksa kukataliwa, isipokuwa kama mtu ana mimba ya nje au kazaa kabla hukukubali, ukisema huyu mwanangu, ukisema huyu si mwanao, katika sheria la yu'tabar itlaqan, jambo hilo hata halina mazingatio, madamu huyu mwanamke kazaa kabla hajaolewa, madamu mimba kabla ya ndoa. Baba wewe ukikubali mimba yako, ukikubali mtoto wako, la yu'tabar kalamuka itlaqan, maneno ya baba hayatokubalika hata mara moja, maadamu mimba yenyewe kabla hujaoa, maadamu kajifungua kabla ya kumuoa, ndo kabisa haitozingatiwa kauli yako utakaposema kuwa huyu ni mwanangu, asili huyu si mwanao. Kinyume chake, maadamu mimba ni ndani ya ndoa, maadamu kazaa ndani ya ndoa, huyu mwana mwanao, huu mzigo mzigo huo, hichi kigoma kigomacho, huyu mwana mwanao. Kwa hiyo kukataa mtoto ni kitu kizito sana, na ndio maana katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mafundisho yetu, atakayepinga nasaba yake siku ya Kiyama, yani yupo katika sehemu ngumu sana, yupo katika mazingira magumu sana kupinga nasabu. Nasabu kuipinga ni jambo ambalo kwamba halifai. Lakini sasa itakapokuwa mume anaithibati mathalan yeye mwenyewe nafsi yake ana uthibitisho, mimi napinga hii mimba si yangu, ana sababu zake, pengine anasema mie mwanamke huyu au mke wangu huyu mimi sijakutana naye kimwili kwa zaidi ya miezi 6, na shangaa leo hii ananiambia ana mimba ya miezi 4 au miezi 5 au hivi itakavyokuwa, au mimi niko mbali, ilikuwaje ujauzito huu, au zikaja sababu zozote yani, au akadai raaha tazni, astaghfirullah, neno zito kidogo, kamkuta akamuona jicho kwa macho akiwa katika hali ya zinaa na amezini. Kwa hiyo akawa na wasiwasi hii zinaa baadaye itakuja kuleta ujauzito. Yani mume atakapoingiwa na ule wasiwasi alkhannas, yani mujarradul qadhf, yani akawa ana wasiwasi kwa mke wangu ima akatoka nje ya ndoa kwa kumuona, nimemuona uso kwa macho, nimemkuta akifanya Mwenyezi Mungu atupe stara, tukio la uzinifu, au na wasiwasi kafanya uzinifu, au na muda mrefu sijakutana naye kimwili, na shangaa leo hii anakuja kuniambia ana mimba ya miezi kadhaa. Kwa hiyo akawa ana ithibati, japo tulisema akawa ana adilla wa inkana dhaifa, ana dalili japo za wasiwasi dhaifu, hazina hoja, hazina nguvu, akadai madai hayo, akasema kuwa mimi mimba hii sikubali, akasema mtoto huyu mimi simkubali kwa sababu zake, yani ambazo kwamba atakuwa nazo. Asili katika sheria ya Kiislamu katika madai haya na mfano wa madai haya, yani madai ya kukataa mtoto, madai ya kukataa mimba, al-aslu al-asil fi shar'i al-islami, asili ya asili, msingi wa asili katika sheria ya Kiislamu juu ya swala hili, alwaladu lilfirash, kitanda kizai haram, huwa al-asl. Hii ndo asili. Yani haya yote niliyozungumza mwanzo nikasema sijui kamuona mara kamuona anafanya au hivi au vile au vile au hivi au hivi au vile, awe na uhakika hapo kwamba hauna shaka ndani yake, hana uhakika hapo kwamba una shaka ndani yake. Al-asl alwaladu lilfirash huwa al-asl al-asil, hii ndo asl na ndo msingi. Kitanda hakizai haramu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametoa fatwa hiyo na akasema kuwa alwaladu li sahibi alfirashi, mtoto siku zote baba yake ni yule ambaye kwamba amemuoa mama yake na mimba yake imepatikana ndani ya ndoa. Alhamdulillah rabbil huwa alwalad, mimba yake imepatikana ndani ya ndoa. Sasa kuna tatizo ndio linakuja, sijamgusa, sijakutana naye na muda mrefu. Almuhimu, katika misingi ya kifatwa, katika misingi ya kujibu swali, katika misingi ya muulizaji atakapouliza, tunamwambia alwaladu lilfirash, kitanda kiza haram, maadamu mkeo usiwe na wasiwasi huyu mwanao. Na hapa tunapata fikra kubwa sana sisi kama wanafamilia. Familia zina mambo mengi sana, familia ina mengi kama kipindi chetu kinavyoitwa jina lake. Kwa hiyo sisi wanaume, sisi waume na wale waume, alhamdulillah, kwa pamoja tusemeni neno hilo alhamdulillah rabbil alamin. Hii inamaanisha wazi wake zetu hawawezi kupinga nasabu zetu kwa watoto wetu. Yani mke wako, mke wangu hawezi kupinga nasabu ya mwanangu akanambia huyu si mwanao. Si mwanangu vipi? Mimi ndo ninastahiki kupinga mtoto na si mke wangu kunipingia mie mwanangu akanambia mie maana hii mimba niliibeba zamani. Na ukisema unafungua mlango huo, sababu mwingine anasema mwanamke si ndo anajua kila kitu bwana, mwanamke si ndo alibeba mimba miezi 9, mwanamke anajua kila kitu kumshinda alotukuka alojuu mbinguni, mwanamke anajua kila kitu kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alladhi tatanazzal alayhi alwahyu min as-samaa. Mwanamke anamshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ambaye kwamba anateremshwa wahi kutoka juu mbinguni, na yeye ndo alotoa fatwa, na yeye ndo alosema alwaladu lilfirash ay lizawji, mume pekee ndo mwenye mtoto na sababu yake. Kwa maana yake ikiwa mke wangu tulioana kwa raha mustarehe hawezi kunipingia mwanangu akanambia huyu si mwanangu pasina mimi ridhaa yangu kupita.
Je, seuze mwingine wa mbali akasema wale watoto si wako? Je, seuze jirani? Je, seuze wanafamilia? Ikiwa mke wangu ambaye kwamba kabeba mimba hii miezi 9, yeye akiniambia huyu si mwanangu, maanake shote anampigia mbuzi gitaa, anajihangaisha, anajisumbua. Hii inatupa sisi wanaume kheri, inatupa sisi wanaume uhakika, inatupa sisi wanaume ithibati kuwa hatuna haja ya kufanya vipimo vya DNA. Hatuamini Qur'ani kwani? Hatuamini wahi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. DNA ya nini? Huna haja ya DNA. DNA pekee ni kitu kimoja tu. Mimba imepatikana nje au imepatikana ndani ya ndoa. Mimba hii imetunga ndani ya ndoa, mwanao. Intaha, mafi kalam, mafi kalam thani. Tayari tushamaliza mjadala, huyo anahesabika kuwa ni mwanao, nasabu itakamilika. Kwa hiyo hii inatupa sisi wanafamilia usalama katika maisha yetu ya ndoa. Na ukisema mlango huu unaufungua na unauweka wazi kuwa mwanamke aseme maadamu huyu si mwanawe, si mtoto wa mumewe au si mtoto wa mtalaka wake, watu watakapokuwa wanatalakiana hakuna hata mmoja atakayebakisha mtoto. Hilo ulijua kabisa. Ukifungua mlango huo ulijue watu wakisha talakiana, talaka zikishatolewa, ukae ukajua madai ya kwanza atakayofungua mwanamke ni kwenda kupinga nasabu ya mtoto kwa babake. Atasema mie huyu mtoto si wake, niliteleza, nilianguka, nilifanya zinaa. La msingi la kubwa linalozingatiwa ili nasabu ihamishwe ubabani ipelekwe umamani. Kwa bahati nzuri sheria ya Kiislamu haitotoa fatwa ya kusema nendeni mukapime DNA, kwa sababu sisi tunao DNA yetu. DNA yetu ni ipi? Ndoa. Ndoa ndo DNA, si mkeo. Wewe mama unasema kuwa huyu mtoto si mtoto wa mumeo, ndivyo ulivyosema, yeye ndivyo nilivyosema. Haya, huyu mtoto mimba yake imetunga ndani ya ndoa, imetunga nje ya ndoa. Maana mimba yake mie imetunga nje ya ndoa, nje ya ndoa mimba yake ndio ilivyotunga. Ngoja aje mwenyewe mume tumsikilize, au mtalaka. Bwana wewe, hii mimba unakumbuka huyu mtoto ilitunga nje, ilitunga ndani, imetunga ndani ya ndoa. Ndio kwanza leo mimi ananiambia habari hizi, na anasema habari hizi huyu mwanamke kwa lengo la madhumuni kuninyang'anya mimi tu huyu mtoto. Kwa hiyo hapa mlango huu ukifunguliwa, kusema kweli, hata wewe hata mimi katika wanaume tutakosa nasabu za watoto wetu, na ndio maana mlango huo ulikomelewa na funguo ilirembewa mbali, hata haijulikani ilipo. Kwa hiyo nasabu ni ya mume, mwenye nasabu ndo mwenye haki ya kukataa nasabu. Naomba nirejee tena hadhihi aljumlatu almufida, nirejee tena hii statement iliyokamilika. Ni hivi: mwenye nasabu ambaye ni mume, mwenye nasabu ambaye ni baba wa mtoto, mwenye nasabu ndo mwenye haki ya kukataa mtoto. Ambaye hana nasabu ya yule mtoto hana ruksa ya kukataa mtoto. Unakataa ili weje? Unamkatalia si mwanawe, wewe nani? Ikiwa mama aliyemzaa miezi 9 hawezi fanya hivyo, je, mimi na wewe wapambe tu wa pembeni? Lakini ndo kama wanavyosema Waswahili, mpambe hapewi rungu, akipewa rungu anaua. Turudini katika Uislamu wetu, turudini katika dini yetu, turudini katika maelekezo ya dini yetu kuwa alwaladu lilfirash. Lakini tusemeni mawili mawili, itakapokuwa sasa yule baba au yule mume madai ndo hayo kayaweka, yeye ndo akapinga huyu mtoto si wangu, yeye ndo akapinga kuwa hii mimba si yangu, kapinga mume. Mume ndo anastahili kupinga, si mke. Yani mume ndo anastahili kufungua ombi la kupinga au kukataa nasabu, so mke. Naomba nirejee tena utukufu katika hadha huwa alislam, hadha huwa din, hii ndo dini, huu ndo Uislamu. Anayetakiwa kufungua ombi au anayetakiwa kupinga nasabu ni mume, ni baba, si mjomba, si shangazi, si jibibi, si alo, si nani, si jirani, si mtu yoyote. Aina abu wena abu, babake yupo wapi? Mzee wake yupo wapi? Mzee wake hayyun yurzaq, yeye baba madamu yupo hai na riziki anapewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ndo aje azungumze mbele ya mufti, azungumze mbele ya sheikh, mbele ya kadhi kuwa mimi napinga ujauzito wa huyu mwanamke, mimi napinga huyu mtoto kuwa si wangu. Na haya ni ndani ya ndoa. Apinge mimba iliyotunga ndani ya ndoa, apinge mtoto aliozaliwa ndani ya ndoa. Sija akasema huyu kwani alikuwa mkeo wakati ana mimba? Alikuwa mke wangu na mimba imetunga ndani ya ndoa, lakini mimi siitaki mimba, siikubali kwa ni yangu mimi. Kwa hiyo mume mara nyingi anahofishwa Mwenyezi Mungu, mume mara nyingi anapewa nasaha kama mnavyojua nyote kwa pamoja, dinu nasiha, kwa sababu mlango anaoingia ni mlango mzito, mlango anaoingia ni mlango mbaya, mlango anaoingia huyu mtoto nasabu yake itahamishwa na itaingia katika nasabu zile za mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo shoti awe makini, shoti amwogope Mola wake, shoti awe na hofu. Na ukisema hii mimba si yako, na ukisema huyu mtoto si wako, nini maana yake? Maana yake huyu mwanamke amezini. Una ushuhuda wewe wa kuwa kazini? Ushahidi wa kuwa huyu mwanamke amefanya zinaa? Hal indaka ashahada almatluba fi shar'i, ile shahada Ule ushahidi, ile ithibati ya kisheria ya kuwa huyu mwanamke hii mimba si yako, huyu mwanamke huyu mtoto si wako. Manake kazini ati hakuna mtu ajiingizi mimba mwenyewe ati wala mtu awe, lazim kuna. Sasa wewe unasema hii mimba si yako, sasa wewe unasema huyu mtoto si wako. Ma maana hadha alkalam? Maanahu zanat, manake amezini huyu mwanamke, manake huyu mwanamke ametoka nje ya ndoa yako. Hal laka bayina? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndivyo alivyomuuliza yule sahaba al-Amiri, hal indaka bayina? Albayinatu au haddun fi dhahrika. Alimwambia yule sahaba, hapa tunataka ushahidi. Albayina, albayina au haddun fi dhahrika, tuletee ushahidi hapa wa kuwa huyu mkeo kazini. Usituambie mimba si yangu, usituambie tu huyu mtoto si wangu. Ushahidi unao kuwa huyu mwanamke kazini, unao ushahidi? Au kama huna ushahidi, haddun fi dhahrika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana salia mtume katika swala hili, alikuwa mkali kweli kweli, hapendi mambo ya fidhiha, hapendi mambo ya aiba aiba, hapendi ya mambo ya kufedheheshana, hapendi haya mambo ya kudhalilishana. Anamwambia yule sahaba al-Amiri, anamwambia moja kwa moja, albayinatu au haddun fi dhahrika, lazima ulete ushahidi, lete mashahidi. Na usipokuja na mashahidi na usipoleta na mashahidi na ukaendeleza hoja yako hii, unalazimika wewe unaosema pasina mashahidi, haddun fi dhahrika, unatakiwa utiwe adabu wewe, unatakiwa upigwe mikwaju wewe, mikwaju 80. Walladhina kwenye Qur'an al-Karim, walladhina yarmuna azwajahum, na wale ambao kwamba watawarembea watawazulia wake zao kuwa wamezini, ima wamewazulia wamezini, wamewaona yake, umemuona hujamuona, hii baina yako wewe na Allah. Sisi tunazungumza Uislamu unavyosema, hasa mimi nishamuona, ushahidi wa nini? Ndivyo alivyosema yule sahaba, ayara rajul ayara ahad mraatahu ma'a rajulin akhar wayadhhabu wayaltamis fihi shuhada. Alimwambia sallallahu alaihi wasallam mazungumzo kama hayo. Jamani, mtu amkute mkewe anafanya zinaa alafu ati atoke akatafute mashahidi wanne. Rajul yara mraatahu ma'a rajulin akhar fi lihafatihi. Vipi? Yule sahaba anastaajabu alipoambiwa lete mashahidi wanne, anasema ya Rasulullah, mtu anamuona mkewe anafanya zinaa alafu ati Uislamu na sheria inatuambia akatafute mashahidi wanne, na hali ya kuwa kamuona fi lihafatihi, anafanya zinaa na huyu mwanamke sehemu ambayo kwamba huyu mwanamume ndio aliokuwa akikutana naye kimwili huyu mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia saba, ya aballah, ya aballah, hakuna njia nyingine. Ya aballah illa antati bilbayina, ya aballah, hakuna njia nyingine, njia ndio hiyo shuhud, hakuna njia nyingine. Umemuona sasa fanye nini? Na sisi tunafidhi sharia, nahnu ana rajul qanuni rajul shar'i, sisi ni watu wa sheria ya Kiislamu, nunafidhu shar'i, sisi tunatekeleza sheria. Sheria inatuambia mashuhuda wanne, jib shuhada, jib shahada, jib albayina, lete ushahidi. Nini madhumuni jamani? Familia zetu hizi ambazo tunazo, familia ina mengi. Anaweza katokea mtu kama anavyosema vijana from nowhere, akaja akasema huyu si mwanangu, akarembea tu neno na neno litokapo kinywani halirudi tena, si mwanangu huyo. Na upande wa pili akasema madamu si wanao tuachie wenyewe, tutalea, madamu sisi wanao we. Na kweli ikakubalika katika familia kwa huyu, hawa watoto si wanawe, pasina kufuata taratibu za kisheria za kupinga mtoto. Na ndio haya ambayo kwamba leo tumeamua kuyajadili na kuyaweka kinaga ubaga. Wapendwa watizamaji wetu na wafuatiliaji wetu wa vipindi vyetu hivi vya Familia Ina Mengi, Uislamu ulipomtaka mume alete mashahidi juu ya tukio hili kama Qur'an al-Karim inavyosema, walladhina yarmuna azwajahum, na wale ambao kwamba watawazulia wake zao, iwe kweli iwe si kweli, Uislamu unaita ni kuzua tu. Walladhina yarmuna walam yati bi arba'ati shuhada, na wakashindwa kuleta mashuhuda wanne, fajliduhum 80 jaldatan, wapigwe mikwaju 80. Hiyo ndo Qur'ani jamani. Sasa sisi ni Qur'ani, tufanye nini sasa? Qur'ani inasema una mashahidi lete, huna mashahidi usiseme, na ukisema utabwa mikwaju 80. Tunasema nini? Jibu shuhada. Walladhina yarmuna azwajahum, na wale ambao kwamba watawazulia wake zao, walam yati bi arba'ati shuhada, wakashindwa kuleta mashuhuda wanne. Qur'ani Allah anatoa amri, fajliduhum, wapigeni mijeledi 80 jalda, mijeledi 80. Moja wapigwe mikwaju 80. Kwa nini tuwapige mikwaju 80? Kwa sababu kasema mkewe kazini, kwa sababu kasema mkewe ana mimba ambayo si yake, kwa sababu mkewe anamwambia mkewe kuwa huyu si mwanangu. Lete mashahidi, lete mashahidi, mambo kwa ushahidi, ndio inapokuwa katika Uislamu ati subhanallahi al-ali al-azim. Wala taqbalu lahum shahadatan abadan, na watu hao pahala popote siku yoyote wasikubaliwe tena ushahidi wao. Vipi anamzulia mkewe?
Vipi anamzulia mkewe jambo kama hili? Anasema mkewe mimba si yake, anasema huyu mtoto si wake, anasema mkewe kazini. Watu hawa Qur'an anasema wala taqbalu lahum shahadatan abada, daima abadan, dawamu, msije mkawasikiliza watu hao ushahidi wao pahala popote. Ushahidi wa mtu huyo haukubaliki maadamu kaweza kumzulia mkewe, hawezi kujizuia kuwazulia binadamu wengine. Mkewe alolala naye kamzulia, seuze watu wengine ambao kwamba si wakeze au watu wengine ambao kwamba hawana mafungamano ya kindoa, hasikubaliwe tena ushahidi wake. Na kama mtu kafanya kosa akatuletea shahidi na shahidi akawa ni huyo ambaye kwamba ana sifa ya kumzulia mkewe jambo kama hili, la yuqbal shahadatahu wa yurad, haukubaliwi ushahidi wake na utarembelewa mbalini huko. Ala hasabi shariatina alislamiyati samha, na hii ni kwa mujibu wa sharia yetu nzuri ya Kiislamu ambayo kwamba inazingatia heshima na adabu. Hifdhul a'rad, heshima na adabu katika Uislamu hutangulizwa na hupewa kipao mbele, na ndio maana manitaka shubhat, haya mambo ya wasiwasi, haya mambo ya shubuha shubuha, haya mambo ambayo kwamba yanachagiza chagiza akili, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema atakayejizuia na mambo hayo, atakayeacha mambo hayo, ambaye kwamba hatopenda kuingilia katika mlango kama huo wa wasiwasi, istabra li dinihi wa irdhihi, dini yake itasalimika, hal kadhalika heshima yake itakuwa bulbul, itakuwa salama kwelikweli heshima yake. Wa ulaika humul fasiquna, na hao ni watu wahuni kabisa, na hao ni watu hawafai kabisa katika jamii za Kiislamu. Illa man taaba wa amana wa aslah. Qur'an al-Karim, mlango wa toba umefunguliwa kwa watu hao, isipokuwa atakayetubia akatengenekea, fa ulaika yatubu Allahu alaihim, watu hao wasijali madamu watatubia na watarudi matawi ya chini, Mwenyezi Mungu atawasamehe. Na sisi tunabudi kwenye familia zetu watu kama hawa wakitokezea na wakiomba radhi na wakiomba msamaha, tuwakunjulie msamaha kama msamaha aliwakunjulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe na roho ngumu, roho kama jiwe tena ambapo kwamba halipasuki. Tuwe na roho laini, tuwe na roho nyepesi kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowafungulia mlango wa msamaha, na sisi watu hao tuwafungulie vile vile mlango wa msamaha. Hii nafasi yao. Nafasi ya pili, atakapokuwa yule mume mawaidha kama haya bado hajaridhika nayo na maneno kama haya ya fatwa, hadhihi alfatwa, yani hadhihi tariqatu alfatwa, fatwa ndio inavyosema, ndio hivyo yani. Ikiwa hajaridhika na maelezo kama haya, hajaridhika na mawaidha kama haya, hajaridhika na dawa kama hii, hajaridhika na maelekezo kama haya, basi Uislamu bado umempa nafasi ya pili. Uislamu bado umempa nafasi ya kusonga mbele, kwa sababu inaonekana kana ya kwamba huyu mwanamume, inaonekana kana ya kwamba huyu mume, inaonekana kana ya kwamba huyu baba ana uhakika na kile anachokidai na anachokisema. Hapa sasa ndo tunasema vigezo na masharti huzingatiwa maadamu kasimamisha mshipa, maadamu kasimamisha rai yake na hataki kurudi matawi ya chini na anaendelea na msimamo wake. Haiwezekani mimba si yangu, haiwezekani mtoto si wangu, mimi nasema kazini, mashahidi mimi wanne sina, lakini kazini. Tunampa mawaidha hayo aliyosema mwanzo, tunamnasi, tunamwambia usiseme tena, rudi nyuma, usifanye jambo hilo, halifai hata kidogo kuli. Lakini ikiwa tayari kasimamisha mshipa, ikiwa tayari kasimamisha ukaidi ule ule, ikiwa tayari kasimamisha msimamo ule ule, la msingi awe yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake awe na qanaa, ndani ya nafsi yake awe na uhakika, ndani ya nafsi yake asiwe ana gatigati, asiwe ana wasiwasi, awe anazungumza kitu ambacho kwamba la shakka fihi. Ikiwa ni hivyo, anazungumza kitu ambacho hakina shaka fihi, baada ya mawaidha yote hayo tuliompa ya kumtaka arudi matawi ya chini, lakini bado bwana anasema shekhe, mawaidha yako mazuri, nasaha zako nzuri, na fatwa yako uliyoitoa nzuri, lakini mimi nasema hii mimba si yako, mimi nasema huyu mtoto si wako, mimi nasema huyu mama, huyu mwanamke, huyu mke wangu nimemkuta, nimemuona uso kwa macho akiwa anafanya zinaa. Uislamu umetoa nafasi ya pili, lakini hii nafasi ya pili si nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza nishaisema, walladhina yarmuna azwajahum, Allah anasema na wale ambao kwamba watawarembea, watawazulia wake zao, walam yakul lahum arba'ata shuhada, na wakashindwa kuwa na mashuhuda wanne, hawana mashahidi maskini wa yarmuna walam yakul lahum arba'ata illa anfusuhum, hawana mashahidi isipokuwa wenyi wao tu, maskini wao wenyi wao tu ndio wameona. Hawana arba'at shuhada, hawana mashahidi wanne, hawana jinsi, hawana zaidi ya nafsi zao. Mimi mimba sikubali bwana, mimi mimba sikubali, na huyu mwanamke mimi nina uhakika kazini, lakini sina ushahidi. Mimi huyu mtoto sikubali hata siku moja, na huyu mwanamke kazini sina ushahidi. Na huyu mwanamke mimi kwa hivi alivyo na message nilizoziona na simu hizi ambazo huyu mwanamke haiwezekani, tayari kashafanya. Lakini sisi tukajaribu kumnase, tukajaribu kumleta katika dini, tukajaribu kumpa maelekezo, tukajaribu majaribu yote ambayo kwamba tumeyajadili katika kipindi chetu cha mwanzo, lakini wapi, Dafu. Vigezo na masharti huzingatiwa kwenye kukataa mtoto. Usikae mbali na chaneli yako pendwa ya Zanzibar Cable uje ujue hayo masharti sasa ya kukataa huyo mtoto. Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine ya pili, vigezo na masharti huzingatiwa kwenye kukataa huyo mtoto. Na narejea tena, naomba tuweke kichwani na akilini, anayekataa mtoto ni mama, ni baba? Baba. Na mama katika hili halimhusu ndewe wala sikio, hata kama atakiri kweli hii mimba si yako, hata kama atakiri kweli huyu mtoto si wako, na hata kama atakiri kweli nimetoka kufanya la kufanya, hazidishi haongezi. Na mke kumpa talaka tena, hiyo ni khiari yako mwenyewe. Huku kwenye talaka hatuingilii, hiyo ni khiari ya mume. Na kukataa mtoto vivyo hivyo ni khiari ya mume. Turudini katika swala zima la kukataa mtoto kwa upande wa huyu mume, vigezo na masharti huzingatiwa. Qur'an al-Karim, walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum arba'ata shuhada, na wale ambao kwamba watawazulia wake zao, ima mimba si yake, ima mtoto si wake, ima kazini. Hii ndio unamzulia mwanamke katika moja ya njia hizi tatu, ima nafyul haml, ima nafyul walad, ima tarmiha bizina annaha zanat, ima anasema mimba si yangu, ima mtoto si wangu, ima anasema nimemkuta akiwa katika hali ya uzinifu au na wasiwasi kuwa amezini, ana sababu zake mwenyewe binafsi. Qur'an, Allah Subhanahu wa ta'ala anasema walam yakul lahum shuhadau illa anfusuhum, na hawana mashahidi isipokuwa wenye wao binafsi tu, ushuhuda ni wao wenye wao, wao kama wao. Qur'an al-Karim, nafasi hii ya pili imekuja utakapokuwa mume kasimamisha fikra hii na hataki kuiondosha, kasimamisha manake safurullah nadhiri hii na hataki kuiondosha nadhiri hii, kasimamisha msimamo huu na hakubali kuteremka kurudi matawi ya chini. Yani sisi tuseme lugha gani? Kiufupi tushasemsemeza pa kutosha, kwa usiende huko kubaya huko unakokwenda, hatari huko, naingia hatarini huko, huko kuzito huko kwenye kukataa mtoto. Kuna jambo kubwa linakuja huko. Sema mimi nali hivyo hivyo, nataka hivyo hivyo, najua ninachokisema na najua ninachokimaanisha, na mbele ya Mwenyezi Mungu mimi nitakwenda kujibu hoja. Ndipo hapo Qur'an al-Karim Allah akasema fashahadatu ahadihim, ukubalini ushahidi wa mmoja wao, ukubalini ushahidi wa mume, ukubalini ushahidi wa huyo anayekataa kizazi, bi arba shahadatin billahi, kwa kumwambia unatakiwa ule yamini nne. Naona mambo mazito unakwenda huko huko, ndo kuzito, unakula yamini shekh, unabidi ulishwe yamini, unabidi ule viapo vinne. Antashhada arba shahadatin billahi, mume anatakiwa alishwe ale viapo vinne, shahadatin billahi innahu la minas sadiqin. Tena viapo hivyo vije na msisitizo kuwa anachokisema mume ni kweli kweli tupu. Ushahidi huna. Sasa hapo sasa unaambiwa kula kiapo, bwana mkubwa uko tayari kula kiapo? Wallahi billahi tallahi zanat wa ana minas sadiqin. Unasema maneno tamshi hayo, unaapa wallahi billahi tallahi, huyu bibi kazini, wallahi billahi tallahi, hii mimba si yangu, wallahi billahi tallahi, huyu mtoto si wangu, wa inni la minas sadiqin, wallahi mimi ninachokisema kweli kweli tupu. Kiapo cha kwanza unaambiwa haya, kaa kitako, kunywa maji kwanza, ushushe pumzi na kunywa maji. Alhamdulillah. Haya, weka haya, inuka tena. Kiapo cha pili, wallahi billahi tallahi, huyu mtoto si wangu, wallahi billahi tallahi, hii mimba si yangu, wallahi billahi tallahi, huyu bibi kazini. Na huna ushahidi, na kula yamini, hakuna maskhara, hakuna salia mtume hapo. Wallahi billahi, na nasema ni kweli tupu. Kiapo cha pili hicho, haya, pumzika. Kila baada ya kiapo, kiapo kingine unapumzika, huku unapewa mawaidha, usiende huko baba, usiende huko, mtihani huko, usiende huko, mtihani. Na hata kama mwanamke kasema kweli nimezini, al-li'an wajib fi sharia. Yani hata kama mwanamke atasema kweli mimba si yake, kweli huyu mtoto si wake, kweli nimezini, ili ukatae mtoto katika sheria ya Kiislamu yamini, mafi halthani, kula yamini, hakuna jinsi, hakuna nafasi nyingine, ni yamini tu ndio atariqa alwahida linafi alhaml au linafi alwalad, njia pekee ya kukataa mtoto, njia pekee ya kukataa mimba ni kula yamini. Ndio maana katika sheria walimu wetu, Mwenyezi Mungu awahifadhi walio hai na waliotangulia mbele za haki awasameh, walikuwa wakitusomesha mlango huu unaitwa babul li'an, huu mlango wa li'an, yani an yal'ana rajul zawjatahu, ni kile kitendo cha mume kumwapiza au mume kujiapiza. Maanake mwisho unajiapiza mwenyewe, ndio mwisho unapokuja.
Hivi viapo vinne Qur'ani Allah anasema wal khamisa, kisha amalize kwa kiapo cha tano. Achilia mbali vile viapo vinne, akimaliza kiapo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, anamalizia kwa kiapo cha mwisho, kiapo cha tano. Anasema kiapo cha tano, walkhamisata anna ghadaba Allahi alayhi in kana la min alkadhibin. Cha mwisho unasema kama niliyoyasema ni uongo, uongo mtupu, ghadhabu, hasira, hamaki ya Mwenyezi Mungu iwe ni haki yangu mimi kuipata. Haya, si mtihani huo? Ndio maana tukasema katika kukata, mtu hamkatai mtoto kwa maneno, si wangu mimi huyu, simtaki tena. Ah, bado hujamkataa, umefuata taratibu za sharia ya Kiislamu. Madamu hujafuata taratibu za Kiislamu, alwalad waladuk, alhamlu hamluk, mtoto mtoto wako, mimba mimba yako, la ilaha illa Allah, ma fi tariqa thani, ma fi hal thani, hakuna njia nyingine ya pili. Hata kama mke atakubali, hata kama mke atakiri, yeye si msahafu ati sisi tunafuata Qur'an Karimu inavyotueleza. Lakini hichi ni kigezo cha kwanza kinachozingatiwa, ambacho ni hichi kigezo cha al-li'an, cha kuwapizana. Lakini hiki ni kigezo cha kwanza kwa kigezo cha mwisho cha kinachotiliwa msisitizo, mtu anakataa mimba. Yani kila unapokuwa unakataa mimba ndo nafasi ya kukubaliwa madai yako inakuwa ni karibu zaidi, hususan katika mahakama zetu za kadhi. Yani kila unapokuwa karibu unakataa mimba, unakataa mimba, alhaml idha kana anta tanfi alhaml, yani bado mkeo ana mimba, unakataa mimba. Kwa hiyo haraka sana, madamu ushaelekezwa, ufike ofisi ya mufti mkuu wa Zanzibar upate fatwa. Ukiona fatwa uliopewa hujaridhika nayo, kwa sababu fatwa inakwambia kuwa mimba mimba yako, mimi sikubali, basi unafungua madai moja kwa moja ya kukataa nasabu kwenye mahakama, unafungua ombi la kukataa nasabu. Na kile inapokuwa mimba inakuwa kidogo unatoa nafasi nzuri ya kuwa wewe kweli umemaanisha na umekusudia, kwa sababu umekataa mimba. Lakini mtoto akizaliwa alafu unakuja kusema kuwa mimi huyu mtoto si wangu, kidogo kuna maswali mengi ambayo kwamba utatushughulisha. Kwanza swali la mwanzo, wakati wa mimba ulikuwa aina kunta fi ayamil haml, wakati wa mimba wote aina kunt, ulikuwa wapi wewe? Kwa kidogo kuna maswali ya kushughulisha. Lakini wanatoa vile vile siku 7 kuanzia kuzaliwa kwake huyo mtoto mpaka siku 7 hizi siku zote ulikuwa wapi? Kwa hiyo kidogo kila ukichelewa na yale madai ya kuipinga na kuikataa ile nasabu pengine yanaweza yasishughulikiwe na ikatoka hukumu na ikatoka fatwa kuwa huyu mtoto hakuna njia, hakuna jinsi ya huyu baba kuweza kumkataa kwa sababu ima amechelewa. Na unaweza kufungua madai ya kupinga nasabu hata baada ya miaka 100, lakini mara nyingi sana hakuna matarajio ya kuweza kukubaliwa ombi hilo kwa sababu kwanza umechelewa. Lakini kila itakapokuwa mimba karibu, yani mwanamke ana mimba, na kila inapokuwa changa zaidi, inapokuwa bado ile mimba ingali ndogo, kwa hiyo kila ukipeleka ithibati yako mapema, unajua tena anayewahi kisimani mapema ndo hupata maji mengi, na anayechelewa kisimani bila shaka tunajua kidogo anakuwa na mashaka mashaka. Kwa hiyo tuwahi mapema, na samaki mkunji angali mbichi. Sio mtoto kashazaliwa na miaka 2 na miaka 3, mwisho wa mwisho wa dunia unakuja kutuambia huyu si mwanangu. Siku zote hizo aina kunta. Mie maana siku zote basi dalili ya kuwa umenyamaza kimya kuonyesha kuwa huyu mtoto umemkubali. Leo ilikuwaje tena ubadilike rai? Kwa hiyo sisi tutahukumu ile hukumu yako ya mwanzo ya kuwa huyu mtoto na hii mimba ulikubali. Kwa hiyo hivi vigezo na masharti vyote vinazingatiwa, so mtu aseme tu si mwanangu. Kwa hiyo lazima mtu awahi mapema. Imethibiti katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim katika hadithi ambayo kwamba anaisimulia Sayyida Aisha radhiallahu anha, anasema ikhtasama Sa'd bin Abi Waqas wa Utba, Sa'd bin Abi Waqas wa Abd bin Zam'a walizozana na ilitokezea sintofahamu kubwa sana, patashika na nguo kuchanika. Katika baadhi ya riwaya ya hadithi hii inasemekana kuwa hata kada an yaktatila, ilikaribia mpaka sahaba hawa wawili Saidna Saad na Saidna Abdi bin Zam'a walikaribia mpaka kutaka kuingiana maungoni. Yani jambo lilikuwa zito, mgogoro ulikuwa mkubwa, mukhasama kana shadida, mish haja sahla wa basita. Yani ile sintofahamu yao haikuwa ni jambo dogo, ilikuwa jambo kubwa sana. Bibi Aisha anasema fi ghulam, walikuwa wanagombania mtoto, kila mmoja mtoto yule anasema wake, kila mmoja anasema huyu mwanangu. Hizi zama za masahaba hivyo, si zama za uhuni na utovu wa adabu, zama za sahaba, yani ayyam sahaba, ahdu sahaba, kwa kuonyesha kuwa zama za masahaba zilikuwa zama za malaika, zilikuwa ni zama za watu ambao kwamba wanafanya madhambi, zilikuwa ni zama za watu ambao kwamba wanafanya makosa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam fi aidihim au baina aidihim au baina adhhurihim, na Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwepo naye alikuwa akichukua nafasi ya mahakama, akichukua nafasi ya kadhi, akichukua nafasi ya mufti, na akiweza kutoa fatwa na kutoa hukumu mbalimbali za changamoto na migogoro mizito kama hii ambayo kwamba inakaribia watu kuingiana maungoni. Na hii ni migogoro ya kifamily kusema kweli, kwa sababu kana ya kwamba kuna familia mbili zinagombania mtoto hapa kusema kweli, Saad bin Abi Waqas na Saidna Abd bin Zam'a.
Ikhtasama fi ghulam, waligombania wawili hawa mtoto. Fatasa, katika riwaya fatasaqaya kulla wahidin minhuma ila rasulillah, wakabebana ubela ubela, kila mmoja twende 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 kwa mtume tukaulize, twende kwa mashekhe tukapate fatwa. Wakaenda moja kwa moja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa tunapata ilmu, na hapa tunapata funzo, na hapa tunapata maelekezo kuwa jamani, jambo kama hili la kifamili basi tulilipelekeni kwa wahusika, tulipelekeni kwa wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala amewapa ilmu. Twendeni ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa ajili ya kupata ufumbuzi na fatwa ya swala letu hili. Ziada ya hapo ni kwenda mahakamani kufungua madai kwa yule ambaye kwamba pengine atakuwa hajafurahishwa au hajaridhika au anaona ile fatwa bado yeye anaona mimi naona nafsi yangu haipo, basi atakwenda katika ngazi za juu, ni ngazi ya mahakama ya kisheria ya Kiislamu vile vile, ime itapitisha fatwa kuwa ni moja kwa moja fatwa sahihi au itatoa hukumu nyingine. Kadhi na mufti kazi yao moja. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na neema hiyo tunao sisi katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Mwenyezi Mungu atusaidishie neema hizo mbili. Kwa hiyo tusimalize haya mambo ya kifamilia hasa yanahusu sheria ya Kiislamu majumbani, kwa sababu baadaye yatakuja kuzaa changamoto kubwa kuliko ile ambayo kwamba tumedhania sisi tumeitatua. Tuitatueni changamoto kupitia taratibu zile za kisheria, kama sahaba hawa walipokamatana mguu mosi mguu pili kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walipofika. Qala Saad, akasema Sayyidina Saad, sahaba yani Saad bin Abi Waqqas, as-sahabiyu al-jalil, yani sahaba mkubwa mtukufu yani subhanallah. Anasema Saad, ya Rasulullah, innahu ibnu akhi li Utba bin Abi Waqqas aida ilayya wa huwa ala firashi mauti, annahu ibnu, ya Rasulullah, huyu mtoto ambaye tunagombania ni mtoto wa marehemu kakaangu. Kakaangu mimi kanipa wasia na akanihusia na akaniambia na akanishika shikio hivi akaniambia, eh bwana we, hala hala nyumba fulani, pahala fulani, kitongoji fulani, kuna damu yangu, kuna mtoto wangu na wangu wako, we mie kaka yako nakwambia na mwanangu huko pahala fulani, mwanangu mimi ndo mwanao weye. Kwa hiyo Sayyidina Saad akamwambia Rasulullah, huyu mtoto wa marehemu kaka, na kaka mimi kanambia ahidi leo wala firashi mauti, yeye kanambia habari za huyu mtoto akiwa kitandani siku ile anakufa, innahu ibnu, kwa huyu ni mwanawe, na ndio maana nimekuja mimi leo kumchukua mtoto wa kakaangu, nimekuja kumchubia ami yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikiliza zaidi Saad. Saad akasema, akaendeleza akamwambia Rasulullah, unzuru ila shabahihi, naomba kwa hisani yako ushahidi wangu na hoja yangu ninayokueleza hii, nakupa ushahidi mmoja. Muangalie huyu mtoto kafanana na nani? Hapo kazi sasa. Ona mama, mtihani huo. Muangalie kafanana na nani? Wewe mjumbe wa Allah, mashallah, yani una firasa, una ilmu, mashallah, yani mtizame huyu mtoto. Wewe mtizame zile sura zake tu mtoto. Sayyida Aisha, msimulizi wa kisa hichi alichokiona kwa macho yake, anasema Bibi Aisha, Sahih Bukhari na Sahih Muslim, anasema Bibi Aisha, fanadhara ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu akamtizama vyema yule mtoto, faidha huwa shabahan bayinan li Utba bin Abi Waqas, tahamaki yule mtoto kafanana na marehemu baba yake, copyright, la ilaha illallah, kafanana na marehemu copyright. Lakini Waswahili wanasemaje? Msema pweke hushinda au hakosi. Hemba msema pweke mwenzake, ngoja ushasema, ngoja na mwenzio naye aseme. Sawa, tushamuona mtoto mashallah kafanana na huyo hapo kwamba inasemekana kuwa ni baba yake. Ehe, na wewe mtu wa pili unasemaje? Jamani, tusisikilize upande mmoja. Tusisikilize upande mmoja, tutakwenda rongi. Msema pweke hakosi, msema pweke mshindi, msema pweke kaonewa, msema pweke haki yote utampa pekee. Msikilize mwingine kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomwambia Ali bin Abi Talib, idha jalasa laka alkhasman, watu wanaozozana wawili wakikaa kitako, fasma min athani kama sami'ta min alawwal, maadamu wamezozana wamegombana wamekuja kwako, msikilize mtu wa pili kama ulivyomsikiliza mtu wa mwanzo. Huwa dhal Islam, huo ndio Islam. Akamsikiliza Saidina Abd bin Zam'a. He, zami yako nawe sema huyu mtoto. Qala ya Rasulullah innahu ibnu abin li, huyu ni mtoto wa marehemu babangu. Kwanza hilo ulijue. Wulida min walidatihi wa huwa ala firashi abi, huyu ni mtoto wa marehemu baba, mie kaka yake, kazaliwa na mama yake, mama yake akiwa mke wa babangu. Nashangaa leo nakuja mtu anasema sijui mwanawe sijui kafanana sijui huyu mtoto ya Rasulullah kazaliwa ndani ya ndoa ya marehemu baba. Kashamaliza Abd bin Zamaa. Yule wa mwanzo anasema kafanana naye, kapewa wasia. Huyu wa pili anasema huyu mtoto kazaliwa ndani ya ndoa, hatuna haja basi mwiteni mwenyewe mwanamke aje aseme. Yeye msahafu, yeye ndio Uislamu, yeye ndio sheria. Kwa sababu yeye ndio kabeba mimba. La yu'tabar kalamuha, maneno yake hayazingatiwi. Yalikuwa yakizingatiwa zama za ujahilia, mwanamke anatembea na wanawake na wanaume 10, kisha Akishajifungua wanaitwa wale wanaume wote 10, anaambiwa chagua mwenye mtoto ni yupi, anamchagua anayemtaka. Hiyo ilikuwa zama za ujahilia yake. Hizi ni zama za ukombozi, zama za kheri, zama za ilmu, zama za baraka, zama za wahi. Wattabi'i ma unzila ilaikum, Allah sema fuateni wahai mloletewa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema maneno makubwa mazito yafuatayo: alwaladu lilfirash walilahiri lhajar, kitanda hakizai haramu, na aliyezini mke wa watu kala hasara. Huwa laka ya abd, chukua ndugu yako bwana Abdi uliyosema kuwa huyu mtoto kazaliwa ndani ya ndoa. Kizaliwacho ndani ya ndoa hakipingwi, hakikataliwi, isipokuwa kwa kufuata hizi taratibu nilizozitaja za kuwapizana na kwetu sisi kufungua madai ya ombi la kukataa nasabu kwenye mahakama za kadhi. Kila ukiwahi mapema ukikataa mimba ni bora zaidi, au baada ya kuzaliwa yule mtoto kwa siku 7. Zaidi ya hapo kidogo unaleta gumzo na unazua sintofahamu. Naomba niseme jambo ambalo ni muhimu vile vile. Ikiwa kakataa mtoto pasina kupitwa taratibu hizi tulizozisema, itahesabika maneno aliyosema mume kalam farigh, kalam la ibrata fi. Maneno aliyosema mume ni maneno porojo, ni maneno ambayo kwamba hayana mazingatio yanayostahiki kuzingatiwa. Narejea tena, ikiwa mume, ikiwa baba anasema huyu si mwanangu, kawakushanya familia yake yote akwenda kutupumbaza. Sisi tunajua mzee katukushanya, ataka aseme jambo kubwa, aseme jambo la wasia, aseme jambo la maana. Anakuja anasema fulani na fulani na fulani kuanzia leo si wanangu. Watu wanaanza kuulizana, mnalia nini jamani? Maneno ya mtu kaporoja, mtu kaporoja. Sasa kipi kinachotuliza hii porojo? Kwa sababu ili hawa watoto wasiwe wake, anatakiwa afuate taratibu za kukataa watoto. Taratibu za kukataa watoto si kwenda mambo msingi. Taratibu za kukataa watoto si kufukushanya kikao. Taratibu za kukataa watoto ni zile zilizowekwa na sharia. Twende tukalishane yamini. Hata kama, narejea tena, na hii muhimu sana, hata kama mke, hata kama mama atasema mimi nakubali alichokisema mume kuwa hawa watoto si wake, hadha alkalamu aidan ghair mu'tabar, maneno hayo vivyo hivyo hayana mazingatio. Nini maana ya mazungumzo haya tunayatoa jamani? Lengo familia hizi zetu zipate kuzinduka, zipate uamsho, zipate nuru, zipate baraka, kujua kuwa aliyekuwemo ndo yumo, hatoki. Na ili umtoe lazima vigezo na masharti uzingatie. Hii ndo dini yetu, huu ndo Uislamu wetu, dini nzuri, dini salama. Lengo la madhumuni usije ukamtoa ambaye yumo, na ambaye yumo hatoki isipokuwa ni lazima ufuate zile taratibu za sharia ambazo zimewekwa. Ikiwa akazifuata taratibu tulizozisema na akafungua mapema kabisa madai wakati wa ujauzito, akayafungua. Swala la kumpa talaka tena tumeshazungumza, hii ni khiari ya mume. Sisi tunazungumza swala la kukataa. Anaweza kukataa mimba kisha akampa talaka, na hapa panakuwa na mambo mengi sana. Maadamu umekataa mimba alafu manake umetoa talaka alafu ndo unakataa mimba au kinyume chake au mbele yake, kidogo inakuwa kuna sintofahamu nyingi sana zinatokezea. La msingi, ikiwa kapita taratibu zote za kisheria za kukataa mtoto na hukumu ikatolewa na kadhi kuwa kuanzia leo nasabu ya huyu mtoto itahamishwa na itaondoshwa kwa huyu ambaye kwamba alikuwa akidaiwa babake, nasabu hiyo itakwenda umamani, mtoto huyo ndipo na yeye ataingia katika grupu la watoto wa nje ya ndoa ambao wamekosa nasabu ubabani, na nasabu itakuwa imehamia umamani. Naomba tuseme jambo moja, vigezo na masharti katika hili kuzingatiwa. Tuonane kwenye vipindi